Then let them be presented in court.
Police in Ikolomani, Kakamega County have launched a manhunt for 59-year-old Euphresia Khayesi, who is suspected to fatally attacking her 62-year-old husband following a domestic dispute, allegedly sparked by the sale of a cow's milk. Family members claim Khayesi attacked her husband with a machete. They allege she accused him of selling the family's milk without her knowledge and spending the money on alcohol. Shisele sub-county, rather, Assistant Chief Dennis Lumiti said the couple had a history of domestic disputes. He said they had visited his office for mediation just days before the incident. Police have launched investigations as the search for the suspect continues.
Huyu baba yangu ni mzuri, enyewe anakulanga vitu zake, lakini ashughulikangi na mtu. Alafu hii maneno mama yangu si mara ya kwanza, anafanyanga kila wakati. Sisi hatuishi hapa, lakini ni uchungu. Baba yetu achokosangi mtu.
Tubadilike, tupee wanaume wetu heshima. Mwanaume hata kama anakukosea ni mwanaume tu, amekutoa kwenu, amekuleta kwao, mpaka umupee heshima yake.
Imeniudhi sana. Ni kifo ambayo ni tatanishi, hata haifai. Wamama tafadhali, hatumuombi, lakini tunasema mkue chini ya wazee. Mzee ndio nguvu.
Nakumbuka hivi majuzi tarehe 4 mwezi wa 6 2026, hawa wote na familia walikuwa kwa ofisi yangu tukijaribu kuwaongelesha waishi kwa amani, na hiyo siku wakasalimiana na wakasema watakuja kuishi kwa amani, na tukawaambia wasiendelee kubishana na kupigana. So hii kitu imenishtua sana kwa sababu hata hatujamaliza mwezi mmoja.
And patients seeking medical services at Meru Referral Hospital, the county's main